Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ya Mungu awabariki sana. Ya Mungu awabariki sana kwa kuwepo, na bila shaka binafsi nimeendelea kumuona Mungu akituhudumia. Amen. Ya. Ninataka tujifunze au tuendelee na mwendelezo wetu wa somo linalohusu ufalme wa Mungu. Na leo nataka tujaribu tu kujadili au kuyatazama baadhi ya mambo katika ufalme wa Mungu. Amina. Na kitu ambacho nataka leo tukitazame ni namna tunavyopaswa kuyatafasiri au kuyaelewa mambo ambayo yapo katika ufalme wa Mungu. Amen. Ya, nasema hivyo kwa sababu kama watu wa rohoni tunapaswa kuyatafsiri mambo kwa namna ya rohoni. Kama watu, ukienda jeshini kuna lugha yake na namna watu wanavyotafsiri kila lugha inayozungumzwa. Ukienda hospitali ukaambiwa 2 mara 3, unaelewa tu wanamaanisha nini, si ndio? Daktari akikwambia 2 mara 3 huwezi kumwambia 6, si ndio? Lakini darasani, shuleni, ukiulizwa, ukisikia mwalimu anakuambia 2 mara 3, si unajibu kwamba ni 6. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lugha inayotumika katika mazingira hayo. Amina, wana wa Mungu. This is very important kwa sababu wakati mwingine tumechukua tafasiri ya sehemu moja na kuileta sehemu nyingine, tukaona haifiti, au tukalazimisha tafsiri nyingine isiyofaa inayofaa sehemu nyingine ikaja ndani ya ufalme wetu. Mwisho wa siku tunapotea kwenye kile ambacho kilifanya nini? Kilikusudiwa na Mungu. Paulo anawaombea wa Efeso. Anasema hivi, Waefeso 1 mstari wa 17. Soma Waefeso 1:17. Oh, I like this prayer. Anasema, nitaanzia mstari wa 15. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Paulo anaomba juu ya kanisa la Waefeso, anasema katika maombi yake, katika jambo haachi kulitamka, ni kwamba Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Huwezi ukamfahamu Mungu kwa kutumia tu akili hizi hizi tulizonazo pasipo msaada wa roho ya hekima na ya ufunuo. Ili tumfahamu Mungu, ili tufahamu siri zake, ili tuyaelewe mafumbo yake, hatuwezi tu tukajimwambafai na elimu tulizonazo tukaona kwamba tuna uwezo wa kuvielewa vitu hivyo hivyo vilivyo. Paulo angeweza tu kusema, jamani, watafuteni wasomi, watafuteni watu wenye uwezo wa kujenga hoja, hao wanaweza wakawafaa kwa ajili ya nyie kumjua Mungu. Lakini akasema katika maombi yangu ninawaombea Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo. Na Paulo was very careful kuambatanisha kwamba kuna roho ya ufunuo alafu kuna hekima inahitajika. Kwa sababu anajaribu kuimagine mtu ambaye anapata ufunuo, wale waombaji wazuri, wale ambao anaomba sana lakini hekima hana, anapata ufunuo tu, unapata ufunuo kwamba mamako ndio anamloga mtoto wako. Sipati picha sasa kama hekima haipo hapo. Umepata ufunuo kwamba mchungaji ndio anazini na praise team mzima. Alafu huna hekima. Wakati praise team inaendelea unakamata mic, tunajua umejazwa Roho Mtakatifu, tunasikia unaanza kuongea mambo Mambo magumu hadharani kabisa. Lakini anasema katika huko kumjua Mungu unahitaji kuwa na hekima. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu anaweza kukufunulia, lakini endapo utakosa hekima, vile vitu vinaweza visizae matunda au vikakuletea shida hata wewe mwenyewe, au wale watu ambao utawaeleza vile vitu ambavyo umefunuliwa vikawa confuse na kuwapoteza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa hata kuna wakati Yesu anawaambia ninakuja sasa ninawafunulia ili mpate kufanya nini? Kuyaelewa maandiko, kwamba hata maandiko tu haya tulionayo yanahitaji ufunuo. Kama tunavyozungumza kwamba Kristo tunaweza tukamuona kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hatuwezi tukamuona, hatuwezi tukaziona siri zilizopo pasipokuwa na roho ya hekima na roho ya ufunuo. Watu wengi wamekuwa na roho ya hekima, pengine wamekuwa na akili za kutosha, lakini linapokuja swala zima la ufunuo, kuelewa hapa kilicholengwa hasa kuzungumzwa katika roho ni nini, Biblia ikisomwa kwa akili za kawaida, sijasema uziache akili za kawaida, lakini ikisomwa pasipo msaada wa roho ya hekima na ya ufunuo kutoka kwa Mungu, inakuwa ni kitabu kama cha civics, kama cha biology. Ndio maana utashangaa kuna mtu anakupa ushuhuda, Bwana, niliposoma hili neno hili nikaliamini, nikaamua kulishikilia, nimeona muujiza. Afu unaliangalia lile neno, unasema mbona mimi huwa nasoma kila siku na sijaiona utofauti. Juzi nilikuwa nasoma mtandaoni, mtu mmoja anasema Yesu kitendo cha kuulaani ule mtini hakukuwa na jambo lolote pale spiritual, kwamba ile ilikuwa ni wenge la njaa. Can you imagine? Sasa ni watu walio wenye hekima za dunia hii. Yakobo anaelezea vizuri kwamba kuna watu wana hekima ya dunia hii, kuna watu wana hekima za kishetani, lakini ni hekima, na kuna watu ambao wana hekima za Mungu, hekima inayotoka juu. Ndio Paulo kile kitu anasema, mimi ninachohubiri sio kwa ajili ya kushawishi akili za binadamu hizi tulizo nazo, au sio kwamba natumia uwezo wangu wa usomi, sio kwamba natumia hekima yangu, sio hekima ya kibinadamu, ni hekima ya Mungu. Na ndio maana anasema kwa wanaopotea habari za msalaba ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwa sisi tunaokombolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. You can imagine. Unajua, nimekuwa najaribu kuyaangalia haya mambo, wakati mwingine tuna miss kwa sababu we want to be too philosophical. We want to be very intelligent. Hebu fikiria tu swala la msalaba. Hebu lifikirie, acha kufikiria kiroho, fikiria tu kifalsafa. It is nonsense kabisa. Kwa Wayunani uanze kwamba hivi kulikuwa kuna haja gani kwamba yani lazima Yesu afe msalabani? Hebu fikirie kuna haja gani kwamba Mungu ameshindwa wengine wakasema unajua Yesu ndio alikuwa wa kwanza kufa msalabani. No, pale tu msalabani kulikuwa kuna watu watatu wanasulubiwa. Lakini why ilikuwa hivyo? Maana hili ni jambo la rohoni. Kwa watu wanaopotea ni upuuzi. Kwa sababu atakwambia Yesu alisulubiwa msalabani, okay, na jambazi wengine tulishakuwasulubisha pale pale Golgotha. There's nothing new with Golgotha. Lakini kuna siri ya rohoni ambayo hii huwezi kuielewa mpaka uwe rohoni. Na ndio kile kitu Paulo anasema, ninawaombea mpate roho ya ufunuo. Kwa nini? Roho ya ufunuo inafunua vitu ambavyo akili ya kawaida haiwezi kuvielewa. Roho ya ufunuo inafunua vitu ambavyo kwa namna ya kawaida utaonekana umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, wana wa Mungu. We have to be very careful, watu wa Mungu. Tunafika wakati kuna vitu ni vya rohoni, lakini kwa sababu tunataka kuwa na akili za kikawaida na hekima za kibinadamu, nitaonekanaje nafanya hivi, maana yake nini? Lakini kumbe we are missing the mark. Tunatoka nje kwa sababu ya kutaka kuonekana tunajua sana kuyatazama nini maandiko kwa akili zetu. Mtu mmoja akasema kitendo cha Melkizedek kuhani kukutana na Ibrahimu amebeba mkate. Melkizedek amechukua mkate na divai, anakutana na Ibrahimu, anasema kwa sababu tu alijua Ibrahimu kule ana njaa, kwa hiyo akakutana naye. Yaani haelewi kabisa maana ya divai na mkate. Alafu huyu anakuambia ni mtumishi wa Mungu.
Huyu anafundisha na kuaminika kwamba Ibrahimu alikuwa na njaa, yani pamoja na kuteka nyara kote kule alishindwa kuteka misosi, akala akashiba. Ni mwanajeshi gani huwa anakuwa ana akiba ya mkate kwenye begi yake? Lakini ni kwa sababu tunayaangalia mambo katika akili hizi. Unaweza ukaona mambo mengi kwenye mtandao sasa hivi ya ajabu mno, ambao if we are not careful, hata watu ambao pengine tunawaamini, they are leading us astray. Wanatupeleka mbali na kweli ya Mungu. Kuna vitu vingine we have to be very careful sana. Mimi huwa natazama hata sasa hivi kuna mijadala, meza ya Bwana haina umuhimu, maombi ya kufunga, Yesu alishafunga. Yaani unashindwa kuelewa hao watu hivi wanatazamaje haya mambo. Lazima kwanza tukae tuhakikishe tunaelewa mambo kutoka rohoni. Sijui kama naeleweka ninachoongea. This is very important. Tutajikuta tunakuwa watu wa mwilini kwa sababu kuna vitu tulianza kuvipuuzia kimoja baada ya kingine. Leo hii mtu anaweza asije ibadani kwa sababu anajua nina Roho Mtakatifu ndani, na nikiliamini neno lake, Yesu alisema yeye na Baba watakuja watakaa ndani yangu. Kwa hiyo anakaa nyumbani anaendelea kufanya nini? Sijui ni kuabudu au ni kufanya nini, yuko peke yake, lakini hajatazama haya mambo katika roho. Nimemsikia mtume mmoja anasema yeye anaweza akakaa anaangalia movie ya Hollywood, halafu Roho wa Mungu akawa anazungumza naye. Kuna kujifunza vitu kutoka kwenye hivyo vitu tunavyovitazama. Lakini when we need, hivi nikuulize, unaweza ukakaa unaongea na Magufuli huku unaminya simu yako, mfano tu umeitwa Ikulu, unaongea na Magufuli huku unachezea simu, unaweza? How about God? How about God? Kwamba unaweza ukaniambia unazungumza na Mungu huku unaangalia Isidingo. Unazungumza na Mungu huku unakula series yako ya Kikorea. What kind of God is that? He's not serious. The God I know ni yule ambaye anasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. These are serious people. Watu ambao wako committed, wanaelewa Mungu anayemwabudu. Amina, wana wa Mungu. Lazima tuyatazame mambo. We need kuomba kabisa. Na Yakobo anaelezea vizuri, umepungukiwa hekima, omba. Usibaki tu unajua kabisa yani saizi umeishiwa afu you don't pray, omba. Na mara zote mimi nimekuwa nikisema kanisa ambalo haliombi ni kanisa dhaifu. If we want to have a powerful church, we must be praying. Hata kama bado hatujafikia hatua ya kukutana pamoja, lazima kila mtu awe na ratiba ya kuomba. Huwezi kuwa mtumishi wiki nzima hujaomba. Utatulisha matango tu, hamna kitu. Maombi yanakupa mtu communication na Mungu. Ndio revelation tunazipata huko. Ndio ufafanuzi wa mambo ya rohoni. Neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni jipya kila siku. Mtu mmoja akasema neno la Mungu linatakiwa liwe vile vile tangu kipindi lilipoandikwa. Nikasema yes, that's correct, lakini kuna kitu cha ziada. Ukisema hivyo, kama hili neno liliandikwa kwa Korintho, sisi wa Tanzania linatuhusu, si tuliweke pembeni? Lakini ni kwa sababu we are trying to be too philosophical. Tunasahau kwamba hizi ni siri. Biblia imebeba siri za Mungu. We have to kutafuta codes na kuunlock hazina zilizopo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wagalatia 1 mstari ule wa 11. Tumsikie Paulo anasema nini hapa. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11. Anasema hivi: kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. This is very powerful statement. This is very powerful statement.
Unajua injili kama injili mpaka ikaitwa uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili kama injili, uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni sio ya namna ya kibinadamu. Yaani kwa lugha nyingine, ukitaka upate perfect translations za kibinadamu utafeli. That's why you need kuwa na roho wa kukufunulia. Hii ni nguvu ya Mungu. Unapozungumzia nguvu ya Mungu huwezi ukaitafsiri kwa namna ya kibinadamu. Na ndio maana siri ya injili hizi ambazo hazina siri za Mungu ndani au ambazo hazina namna ya kiungu haziwezi kumbadilisha mtu. Injili ambayo ni nguvu ya Mungu, kisha weka neno nguvu hapa, maanake kuna something kina change. Mtu mwenye ngumi yenye nguvu akikupiga usoni, kuna kitu lazima kiote nundu au tuone damu, kwamba kuna changes zinatokea. Lakini injili hii ambayo tutasema ni ya namna ya Mungu, kama haileti transformation, kuna tatizo sehemu. Pengine tutakuwa tunajaribu tu kwa namna ya kibinadamu kuipa sifa hivi, lakini injili ya kweli inaleta mabadiliko. Na mabadiliko yanaanzia kuanzia ndani ya roho ya mtu, moyoni mwake, nafsini mwake, na mpaka kwenye maisha yake. Watu waliokaa na Yesu hata walipojaribu kumkana, walionekana kwamba ndugu, wewe unamkana tu huyu jamaa, lakini hata vile unaongea tunajua tu wewe ni wa kwake. Kuna mtu hajaokoka hawezi kusema, ameokoka hawezi kusema, lakini ukimtazama anamwambia ndugu, you have something different. Kuna namna akiongea tu mtu anasikia, lakini huyu jamaa nikiongea naye kuna vitu vinabadilika kwenye maisha yangu, kuna kitu nasikia rohoni. Amina, wana wa Mungu. Hii ndio maana ni muhimu sana kuwa na hekima. Ukisoma habari za Stefano, anasema hekima yake jinsi ilivyokuwa. Hebu tusome Matendo ya Mitume 6 mstari wa 9. Uone sasa hekima zile ambazo zinatoka kwa Mungu. Alafu tutaona hekima. Matendo ya Mitume sura ya 6, tutasoma mstari kuanzia wa 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na wa Kirene na la Waiskandria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Angalia hii hekima. Watu hao walikuwa na hekima ngumu, kwa sababu wale waliokuwa wanasikia, Mafarisayo, waandishi na wale Masadukayo na watu wengine, walikuwa wanataka waelewe katika akili hii hii ya kibinadamu. Wakaona mambo ni magumu. Hata Yesu kuna wakati anawaambia, huu mwili ndio mnatakiwa kuula huu mwili. Usipokula huu mwili huwezi kupata uzima, na damu yangu inabidi unywe. Sasa wewe kwa akili ya kibinadamu mtu anakuambia ufanye nini? Ule damu yake, kweli utamuelewa? Huwezi kumuelewa. Ilihitaji akili nyingine, ilihitaji hekima nyingine, ilihitaji ufunuo. Ndio maana alipowafunulia wale wanafunzi wachache ndio wakajua, twende wapi Bwana, wakati kwako kuna uzima ule ule ambao wengine wanaona huyu jamaa ni mshirikina, hawezi akawa anatuambia tu ule mwili wake na nini na damu yake. Lakini wale waliopata ufunuo wakajua kwake huyu kuna nini? Kuna uzima. Kuna vitu vingi kwenye Biblia, kama tusipomwomba Mungu atupe roho ya ufunuo na roho ya hekima, tutapotea kabisa kabisa. Oh, Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu sio Roho Mtakatifu. Discussion za Kiislamu zinaingia kanisani. Discussion za Kiislamu kabisa. Mambo haya hayawezi kueleweka kwa mtu mwenye akili za kawaida. We mtu mwenye akili ya kawaida unaweza kuambia mtoto anazaliwa bila mwanaume? Kwa hiyo lazima tu from the beginning mtu uwe katika roho uweze kuelewa haya mambo. Na wakati mwingine tunapata shida, unaanza kuhangaika na watu ambao wako mwilini. It's better hata kuto kubishana na watu.
Kwa nini? Kwa sababu watu wa mwilini hawawezi kuelewa vitu vya rohoni. Biblia imeshasema mtu mwenye tabia ya asili hawezi kuvielewa vitu vya rohoni. Mambo ya rohoni yanaeleweka kwa nani? Kwa watu wa rohoni na kwa jinsi ya rohoni. Unabaki kuhangaika kumuelezea mtu anajaribu kukupa calculation nyingi kwamba sasa hapa huyu nani mkubwa akadelegate power ikawa hivyo. Umeambiwa hapo mwanzo kulikuwepo na neno na neno. Watu hao hao ambao wanataka kuelewa, hata wakijaribu kutumia yale maandiko walioyaelewa sasa kwa akili za kibinadamu hayazalishi chochote. Lakini huyo ambao unasema huyo hajaelewa, amelishika neno, akalielewa katika roho, akaliamini, linafanya kazi kwa sababu Kristo ni neno. Akafanyika mwili, akaishi katikati yetu, naye tukamgusa, tukamuona. Tutabaki kwenye nadharia kwamba inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, kwa sababu unajaribu kutumia sayansi. Lakini kumbe haya mambo ulipaswa tu kwamba ujue umepungukiwa hekima, umepungukiwa roho ya ufunuo. Nenda kapige magoti, Mungu, mbona haya mambo siyaelewi? Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nilivyoanza kujifunza kwa habari ya maombi ya kufunga na kuomba. Kwanza niliweka mgomo binafsi wa miezi 6 kutofunga. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa sijapata maana halisi ya kufunga. Nilianza kumuuliza maswali ya Mungu ya kipumbavu. Nikamwambia, kwani Mungu wewe ukiona chakula tumboni kwangu, chakula changu kinaziba masikio kwamba hutasikia maombi yangu? Kwamba wewe, yaani wewe inakudisturb nini mimi nikiwa nina msosi tumboni? Umeona? Ni maswali philosophical. Kwa mtu timamu yanaleta hoja. Lakini kwa neema yake Mungu alivyonifundisha nikaelewa katika roho kwa nini watu wanafunga. Ulimwengu wa roho wote, kwa nini watu wanafunga? Sio tu katika Kristo. Nenda imani zote duniani, nitafutie imani ambayo huwa hawafungi. Utaelewa kwamba haya ni mambo ya rohoni. Na nilipoelewa nilifunga mwenyewe bila kuambiwa kanisani siku 40. Sasa sikufunga kama Yesu kwamba nilikuwa sili na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachojaribu kukueleza ni kwamba hebu tutafute kuielewa mambo katika nini? Katika roho. Huu ujuaji usio na msingi katika neno utapoteza watu. Mtu mmoja akasema kuhusiana na ndoto, akasema ndoto bwana ni shughuli nyingi za mchana. Akasema yani ulivyomsoma mhubiri alivyosema pale ukaishia hapo. Ukaishia tu hapo. Hebu niambie, wewe unasema ndoto ni shughuli nyingi za mchana, si ndio? Sijabisha hiyo. Wewe shughuli zako nyingi za mchana huko benki, Bwana Carlos, si ndio? Alafu usiku unaota unapalilia mahindi. Ndio shughuli zako nyingi za mchana hizo. Kama wale wanakwaya Morogoro ambao walilimishwa. Kuna wakwaya walienda Morogoro wakasema wao tunakanyaga wachawi hivi hivi, mbwembwe nyingi mdomoni. Usiku akapelekwa kupalilia miwa, alafu yule mwenye miwa akawapa kila mtu mua mmoja mmoja. Kama msije mkajitetea. Kwamba ninashukuru kwa kazi yenu. Kuna mambo ni rahisi sana kuyajadili, lakini ukiingia kuitenda kazi ya Bwana ndio unaelewa kwamba hayako hivyo. Hayako hivyo. Lazima tuyaelewe mambo katika nini? Katika roho. Angalia wanafunzi wa Yesu. Walimuona Yesu anatembea naye kabisa, si ndio? Anavotoa pepo, anafanyeje? Na walikuwa wanaamini kama sisi tunatembea na Yesu na ameshawaambia mnaweza kufanya mkiamini. Sasa na wenyewe wakakutana na mapepo, wakaanza kazi yao. Wanaomba ngoma inagoma, wanaomba ngoma inagoma. Hasa hapo ukikutana na mitume wasio na nguvu, hapo zitaanza siasa. Hapa huyu anahitaji counseling. Utafanya mahojiano mengi sana. Hao wanafunzi wa Yesu walikuwa tu frank. Sasa bwana, hii ngoma imetushinda. Na yule mwenye mtoto wake akasema nimewapa wanafunzi wako hakuna walichofanya. Kazi ngumu. Yesu akajaribu kuwafunulia kitu kaziada. Akamwambia mambo haya nyie hayaishi kwenye imani tu. Japo aliwaambia bwana hamna imani, lakini aliwaambia kuna mambo huwa hayafanyi nini? Hayaendi pasipo kufunga na kuomba. Unaweza ukaproclaim mimi ni mtoto wa Mungu, kila ninachotaka napata. Alafu unajua kwani neno limeandika lolote mnaombalo kwa jina langu mtafanya nini?
Mtapewa. Lakini nikuulize swali, yote uliyoomba kwa Mungu ameshakupa? Mbona kuna mambo mengi tu unajua hajakupa? Kuna mambo yanahitaji something else. Kuna mambo yanahitaji Mungu aone unakaza. Yesu mwenyewe akasema katika Luka 18 kwamba imewapasa kuomba pasipo kufanya nini? Kukata tamaa. Si ndio Yesu mwenyewe? Sasa Yesu umesema tukishaomba unatupatia. Sasa tuanze tena tusikate tamaa, maana kuna mwendelezo, maana kuna hali itakatisha tamaa. Kuna wakati utaomba hadi unakata tamaa, lakini yeye anakukumbusha usikate tamaa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu naomba, ngoma bado nzito. Haina maana kwamba Yesu yuko mbali na wewe. Lakini anasema imekupasa kuomba pasipo kufanya nini? Kukata tamaa. Ukitumia kwa akili za kibinadamu unasema Yesu ni muongo. Wewe umesema lolote mkiomba kwa jina langu mimi nafanya nini? Nawapa. Lakini hapa anasema imekupasa kufanya nini? Kuomba pasipo kufanya nini? Kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuwa na hekima, hekima ya Mungu. Tena sehemu nyingine katika ni ile Wakolosai 4:5 anasema enendeni kwa hekima mbele ya watu walio wapi? Walio nje. Paulo anasema na Wakorintho, anasema mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Hapa anazungumzia sasa mienendo yetu, namna tulivyo, watu wanavyotuhesabu kutoka nje. Tunaweza tukajifariji 1 2 3, lakini Paulo anatukumbusha hata kwa walio nje twendeni kwa hekima. Sasa kama una maombi yako tu ya usiku saa 3, saa 4, saa 5, basi wewe nyumba ya kupanga haina hata dari, unapiga makelele we mpaka kero sasa kwa nasema enendeni kwa hekima na watu walio nje. Hebu tusome Warumi 16 mstari wa 19. I like this verse. Warumi 16 mstari wa 19. Anasema hivi. Warumi 16 mstari wa 19. Maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Nataka hebu tuiangalizie hii sehemu ya pili. Tuwe wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Kwa habari ya mambo mabaya, tusitafute kuyajua yanafanyikaje. Kwa habari ya mambo mabaya, uwe mtu mjinga. Ndio maana ni changamoto, unakuta mtu alikuwa mchawi anaokoka, afu ndani ya wiki mwezi mmempa madhabahu, nusu saa anaelezea namna walivyokuwa wanaloga. Na kanisa limekaa lina fly kweli. Dakika 15 ndio anamalizia, lakini Yesu ameniokoa bwana. Yesu mwema. Hana anachojua kuhusiana na Yesu. Ana kumbukumbu zote hadi jinsi ya kuvaa ilizi, namna ya kupulizia mtu asinzie afe, jinsi ya kuloga barabarani, hayo anayo mengi. Na kanisa linafurahi kweli. Linataka ujuzi katika mambo mabaya. We have to be very serious. We have to be very serious. Tukikosa ufunuo wa mambo ya rohoni kwa kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe, tutajikuta tunadhani ufunuo kumbe ni maufuniko. Tafunikwa. Unaelewa ninachoongea? Kristo Yesu ndio sura ya Mungu. Kristo Yesu ndio chapa ya Mungu. Kristo Yesu ndio udhihirisho wa Mungu. Katika yeye tunapata utimilifu wa kila kitu, si ndio? We have no other place to learn about God. Hata unaposoma namna mitume na manabii let's say kwa mfano manabii wa Agano la Kale, namna walivyomfunua Mungu, si ndio? Hauwezi ukapata full picture. Hauwezi ukapata picha halisi ya Mungu alivyo.
Hauwezi ukapata. Huwezi ukapata. Ila picha halisi unaipata kwa Kristo. Ili umjue Mungu lazima umtazame Kristo. Kristo akisema Mungu ni mwema, beba hilo, tembea nalo, utauona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Hasa mambo ya kuja kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi kwa maelekezo ya Mungu. Haya mambo watu wanayatoa wapi? Unasoma Biblia yaani unajiuliza hivi. Hebu kuna hii Ruth moja, hivi ni mstari wa ngapi? Hebu mtu mmoja nisomee Ruth, ngoja nisome Ruth 2, kitabu cha Ruth 2 mstari wa 12. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo mitume ama nabii wa zamani bado hawakutoa picha halisi ya Mungu. Utakiona kitu amazing hapa. Kitabu cha Ruthu sura ya 2 mstari wa 12. Anasema hivi, Ruthu sura ya 2 mstari wa 12. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Sasa jamani, mimi nikitengeneza somo hapa nikamwambia kama maserafi walivyokuwa na mabawa, basi na Mungu ana mabawa, kwa kutumia andiko hili utanipinga mtu wa Mungu? Sijui unanielewa ninachoongea. Anajaribu kumuelezea kwamba wewe umekimbilia chini ya mabawa ya Mungu. Sasa ukianza kuyatafsiri kama hivyo kawaida tu, basi Mungu ana mabawa, kwa hiyo Mungu ni lindege fulani. Watu wanasoma kitabu cha Ayubu wanasema tu Mungu huwa anakaa na shetani wanapiga story. Go back to school. Kajifunze mambo katika roho. Kajifunze mambo katika roho. I have confidence kukwambia Mungu hana muda huo wa kukaa anapiga story na shetani. Hata shetani anapoitwa mshtaki, you have to learn. Anatushtaki kwa namna ipi? Hakuna meza pale imekaa Mungu anakaa sasa, ehe bwana shetani. Ehe bwana, katika kuzunguka umeleta mashtaka gani? Kama ni hivyo, kama kuna hati ya mashtaka hata Yesu ambaye anasema aligongomelea msalabani, niwaulize, katika kusoma kwako Biblia umeona kwamba Mafarisayo wakamkabidhi mafaili Yesu pale msalabani? Uliwahi hivyo? Au basi damu ile iliyomwagika msalabani wakaikinga wakaenda kumwagia kwenye kitabu cha Torati, uliwahi ona hivyo? These are things of the spirit. Lazima tuyaelewe katika lugha ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulikana watu wa rohoni na yanatakiwa kutafsiriwa kwa mambo ya rohoni, kwa namna ya rohoni. Kuna vitu ukivitafsiri kwa namna ya kawaida ni upuuzi. Ndio maana hata msalaba uliitwa upuuzi. Kwani kwenda kubatiza watu kunawazamisha, unatoka yani what's so special? Kuna utofauti gani? Lakini there's something in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu, ili tuweze kumuelewa, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Out of that uwezi, Biblia itakuwa kama gazeti kwako. Akili zetu yani hata uwe, ndio maana kuna watu hawajaenda hata shule, anajua tu kusoma na kuandika, lakini cheki anavyomfahamu Mungu, kwa sababu hadipendi kwenye akili yake. Anamwambia kabisa, Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa haya yaliyoandikwa, nisaidie kuelewa hizi siri. Unashangaa anatembea na Mungu, anamsikia Mungu. Yaani saa ingine natazama, nimesikia yaani mambo yanayoendelea, endapo tusipopata namna ya kuyasemea, kuna watu wengi watapotea. Issue nimesikia kwa mfano issue ya kunena kwa lugha. Mtu mmoja sasa, watu wengi wana fake, wanaigiza. Kwa nini unakuta watu karibia milioni 1 wanaongea lugha ile ile? Mtu mmoja nikamuuliza, English inazungumzwa na watu wangapi duniani? Lugha ya Kiingereza.
Si ndio inaongoza duniani kwa kuzungumzwa? Kwa hiyo sio lugha, ni fake. Wewe Pastor Mlinda ukiongea English ni fake. Si umeiga wazungu? Nikamuuliza Roho Mtakatifu aliyopo kwangu na aliyopo kwako si ni yule yule? Sasa kama akinifanya mimi ninene kwa lugha kama unavyonena wewe unateseka nini? Na mimi nasema wewe ukiona mtu anasema koma, oh watu wana fake kunena kwa lugha haina issue. Paulo anasema anayenena kwa lugha anajijenga nini? Nafsi yake. Ni something of the spirit. Wayahudi waliposikia wale mitume na kanisa lililokuwa Yesu ameliacha pale, wanasema subiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Walipowasikia wakinena kwa lugha walisemaje? Si walisema wamelewa? Yes, kwa sababu walifanya kitu cha rohoni ambao kwa mtu wa mwilini nonsense. Ukibandika mikono kwa mtu ambaye anaanguka na mapepo kabisa, mtu ambaye ana doubt masuala ya kunena kwa lugha, kujaza Roho Mtakatifu, anaanguka kabisa na mapepo. Nakwambia kajaribu. Ni watu wenye roho nyingine wanajaribu kupinga kila kitu kinachohusiana na roho. Yaani utaona kitu chochote kihusiana, ukiona tu mtu anajaribu kupinga pinga vitu ambavyo vinafanyika katika roho, lazima uwe makini sana. Kuna roho nyingine inakuwa inafanya nini? Ina operate, yeye hajui. Kuna wengine wanafanya kwa sababu ya ujinga wao. Na katika ujinga wao Biblia inasemaje? Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo hawana sehemu ya kukimbilia. Hata huo ujinga ni matokeo ya Mungu wa dunia hii kupofusha fikra. Kwa hiyo wanahitaji kukombolewa. Wanahitaji kumjua Kristo. Wanahitaji roho ya ufunuo waweze kuyafunua mambo ya rohoni. Kanisa lisipokuwa linaweza kufunua mambo ya rohoni, linakuwa ni klabu ya michezo au klabu ya entertainment. Somewhere to refresh. Una refresh kidogo, alafu unaondoka mambo yako vile vile. Hakuna shuhuda nini Mungu amefanya kwa maisha yako. Hakuna transformation. Tena inatokea negative transformation. Yaani zaidi zaidi unakuta mbona nilikuwa hata naweza kuomba siku 3 kwa wiki, sasa hivi wiki 2 niko tu fresh. Unajitia nguvu, Bwana yu ndani yako, lakini moyoni unajua kabisa ila niko mkavu. Kienda kanisani unatiwa moyo, you are a son of God. Biblia iko wazi, mwana wa Mungu ni yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ni swala la kujiuliza, naongozwa na nani? Naongozwa na tamaa zangu? Naongozwa na nini? Ndio sifa ya mwana wa Mungu. Kwa sababu tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, tumezaliwa na Roho. Kwa hiyo we are spiritual beings. Amina, wana wa Mungu. Piga makofi mtu mmoja. Wala pigeni makofi na wengine basi. Bwana Yesu asifiwe. Sinaeleweka ninachoongea eh? Mambo ya rohoni yanapaswa kutafsiriwa kwa nini? Kwa namna ya rohoni. Ukiniuliza yanatafsiriwaje kwa namna ya rohoni, kwanza nimekuagiza na ni maombi yangu. Moja ya maombi ambayo nimekuwa namuomba Mungu muda mrefu ni kwamba Mungu nipe roho ya ufunuo, roho ya hekima katika kukujua wewe. Nikujue Mungu kwa kina na kwa kimo, kwa marefu na mapana. Nimjue Mungu. Ukimjua Mungu kupitia ishu nyingine unafeli. Utafeli tu, ndio utasema Mungu ana mabawa. Hivyo hivyo kadiri na wewe. Natoka na mambo mengi sana. Warumi 1 kuanzia mstari wa 21. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
Amina. Kuna vitu viwili katika hii passage nimeisoma, nataka uone. Mstari wa 22 anasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Upumbavu unaanzia kwa kujiona mwenye hekima. Yaani siku ambayo unajiona wewe ndio una akili kuliko wengine, ndio siku ambayo upumbavu umeingia kwako. Ndio maana neno la Mungu linasema hekima ya Mungu huwasikiliza na wengine. Hekima ya Mungu haijawahi kumfanya mtu ajione yeye yuko complete, anajua kila kitu. Lazima awe tayari kusikia na wengine. Kwani kwa sababu Mungu amegawa, kama Yesu alivyokuwa anagawa vipande vya mkate, kwamba wewe kwa sehemu, wewe kwa sehemu, wewe kwa sehemu. Tunapokutana wewe una 1, 2, 3 na huyu ana hichi, tunaunganisha, tunakuwa kitu hichi kimoja. Ndio mwili wa Kristo unajengwa kwa mtindo huo. The moment you think you are too intelligent is the moment you are a fool. Na anasema hivi mstari wa 23, angalia sasa kinachotokea. Unaanza kuubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Unaubadili utukufu wa Mungu. Mtu mmoja akasema yani naogopa hata kusema. Yani unaanzia wapi? Kwamba maovu yanayotendeka duniani ni Mungu anayafanya kwa mkono wa kushoto kupitia shetani. Sasa kwamba ukimuuliza hivyo maana yake nini? Anasema ili uweze kumwabudu Mungu vizuri lazima ujue na huu upande wa pili wa Mungu. Sasa huku ndio kuubadili utukufu wa Mungu. Mungu asiye na uharibifu. Neno la Mungu linasema Mungu asiye na nini? Mungu asiye na uharibifu. Lazima tujifunze kumsii Mungu. Tunaweza tukawa mashabiki wa mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti kwa sababu ya mapenzi yetu, kwa sababu wanafurahisha akili zetu, wanafurahisha miili yetu. Lakini tusitazame vitu katika roho. Mungu anataka tuone nini katika hicho? Mungu anajipresent vipi? Ndio maana leo mafunuo yamekuwa mengi. Sasa hivi hadi kuna chupi za upako. Keki hazitoshi, sasa tutengeneze na chupi za upako. Inakuwa na picha ya mtumishi pale. Kama sio mapepo hayo ni manini? Haya sio mafunuo ya Mungu. Lakini sasa watu hawasomi neno, hawataki Roho Mtakatifu awafundishe. Watajifunza tu kwa watu wasio na Mungu. Roho Mtakatifu yupo ndani yako, mwambie akufundishe mambo. Tusiwe ni watu wa kutegemea tu yale tunayoyasikia, yachuje. Msi Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mimi naweza nikakufundisha, nikahubiri, ukapata faida endapo ninachokisema kinatoka kwa Mungu. Lakini kama ni cha kwangu mwenyewe hakiwezi kukupa faida. Leo hii unaweza kaenda kwa mtumishi, ndoa yako inasumbua. Yaani anakupa tu jibu simple. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Yakobo alikuwa na wangapi? Wewe achana naye huyu anasumbua. Kuna ndoa hazijaunganishwa na Mungu. Wewe hiyo piga chini, oa mwingine, kazi iendelee. Simple. Hawana kabisa msingi wa mambo. Kwanza kumwambia kwamba kuna namna ya rohoni, kwamba unajua kuna wakati mtu unaweza ukapitia situations, iwe kiuchumi, iwe kikazi, iwe kimahusiano, katika engo yoyote. Kumbe tu kwa sababu kuna namna ya rohoni hujaielewa. Vita vyetu sio kwa namna ya mwili. Sasa hivyo vitu wao mnafikiria vinakuwaje? Labda kwamba ukilala ndio unaanza kukuta umeshika mapanga unapambana na hapana. Vile vita katika roho vina affect maisha yetu, ambapo at the end of the day vitakusababisha wewe ufanye nini? Ujitenge mbali na Mungu, uache kumtegemea Mungu. Shetani anapokuja kwenye maisha ya mtu ana mission tatu complete. Ya kwanza kuiba, ya pili kuharibu, ya tatu kuua. Akiona wewe hataki kukuua, wewe anaharibu akili yako, au anaharibu kizazi chako, au anaharibu chochote tu kile.
Mission ya kuharibu. Akiona yuko wiki wiki na huna hata faida hata kwenye ufalme wake, yani kote haupo, kwa Mungu haupo, kwake akiangalia hata faida utakuwa hauna, anaua tu. Na wengi wameibiwa akili. Ndio maana unakuta sasa hawana uelewa mzuri. Biblia inasema, inatumia lugha ya kupofusha, ambayo Mungu amepofusha fikra zao. Hata uzungumze naye mambo ya rohoni hakuelewi. Anaona kuna kamsemo anasema unarohosisha kila kitu. Wewe unataka kumwilisisha kila kitu. Hata vya rohoni unavipeleka katika mwili. Lakini tutakapokuwa tunayafahamu mambo katika roho bila kutegemea akili zetu ambazo zinatufanya tunapumbazika, tunaanza kubadili. Tukishapumbazika tunaanza kubadili utukufu wa Mungu, anakuwa ni Mungu mwenye uharibifu. Last week nilisema huwezi kukuta mtoto wako ghafla amekuwa taila, unaanza kusema namshukuru Mungu kwa sababu mwanangu amekuwa taila. Akili yako imepofushwa. Kazi ya shetani mojawapo ni kuharibu. Shetani amekuja ameharibu akili ya mtoto wako. Huwezi ukabaki kusema namshukuru Mungu kwa kila jambo. Neno la Mungu linasema tukimshukuru Mungu katika kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Hasa Yesu alikutana na mataila akawaponya wawe na akili njema. Wewe unamshukuru Mungu katika Kristo Yesu kwamba mtoto wako amekuwa taila. Wewe ndio taila. Yaani shetani tunataka tumpe nafasi, anakuwa kama ni sehemu ya maisha. Kawaida tu hivi, hamna. Ampingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Vilivyokufa vinapaswa kufufuka, vinavyoumwa vinapaswa kuwa na afya njema. And this is the gospel. Amina wana wa Mungu. Tusije tukabadili utukufu wa Mungu kwa namna yoyote ile. Zaidi zaidi pale ambapo hatuuelewi utukufu wa Mungu, yupo Roho ambaye atatufundisha yote na kutuelekeza. Tumuite huyo. Tumuite huyo. Tumuite huyo. Tuwe wanyenyekevu. Tumwombe Mungu, atatusaidia. Tutatembea rohoni, tutakuwa watu wa rohoni. Tuna safari. Paulo anakaribia kufa, anasema vizuri kabisa kwamba safari yangu nimeimaliza vizuri, kama ni vita nimevipiga vilivyo vyema. We have a journey, we have a race. Ambayo hiyo lazima tuijue ni ya rohoni, sio kutoka Kinondoni mpaka Temeke. Ni ya rohoni, ina mwendo wake, ina maelekezo yake, ina kanuni zake. Freedom, uhuru ndani ya neema. Hatujawahi kuwa uhuru kufanya mambo yoyote. Tuko huru, lakini tu watumwa wa Kristo. Sisi ni watumwa. Uhuru wetu upo ndani ya utumwa, kwamba tunafurahia. Anasema njoni kwangu, nira yangu mimi ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kuna nira ipo, kuna mzigo kwa Yesu upo, ila ni mwepesi. Anamaanisha nini? Ya kwamba ukija sio kwamba unaishi kwa niaba yako. No, unaishi according to mimi ninataka, na unaenjoy kuishi humo kwa sababu umefanywa upya kwa namna nyingine. When there are two kingdoms, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Hautoki kwenye ufalme wa giza ukawekwa somewhere katikati una hang hang. Na wengi ndio wasipoielewa neema ya Mungu vizuri wanaishia hapa katikati, wana hang, alafu baadaye wanarudi kule kule gizani, ila wanajitia moyo, we are the sons of God, sisi ni hatumesamehewa, sema amina. Nothing of the spirit ambacho kinazaliwa. Hawezi kumzalia Mungu matunda, hawezi kumwelezea Mungu na hawamjui Mungu. Lakini kumbe tulivyookolewa tukaingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, una taratibu zake, una mwenendo wake, una baraka zake, una kila kitu huko. Na tunajisikia huru, tunajisikia amani kuwa watumwa wa Kristo.
Sio tunajisikia huru kutembea kwenye mapenzi ya mwili wetu tukijua tumesamehewa. Hizi sio nyakati za ujinga tena. Hizi ni nyakati za kumwelewa Mungu katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. Nao waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika nini? Katika roho na kweli. Hiyo lazima tuwe tunakumbuka. Tunamwabudu Mungu ambaye ni roho. I'm about to finish. Tuwasome Waefeso 4:17. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenenavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Ambao akili zao zimefanya nini? Zimetiwa giza. Ni muhimu sana kumwomba Mungu kwamba akili zetu ziwe zinatiwa nuru. Unaweza ukajiona you are very smart, lakini giza ikiingia kwenye akili itazaa mambo ya giza. Wewe utakuwa unaona tu ya nuruni, lakini mwisho wa siku yanakupelekea kwenye ufisadi na kuhalalisha mambo ya ajabu. Hautayaelewa mambo ya rohoni na hautafanya mambo ya rohoni kwa sababu akili yako imefanya nini? Imetiwa giza. Na wakati mwingine unakushangaa, wewe unafikiri, ngoja nikuulize, kwa nini unaweza ukawa kuna mkutano wa watu 500, unaposema kwa habari ya watu kuokoka, wanaokoka watu 10, 20, 50, ambao hata nusu hawafiki. Shida ni kwamba hawajakusikia? Shida ni kwamba hawajakuelewa? No, wamesikia na wamekuelewa, ila akili zao zimetiwa nini? Zimetiwa giza. Wanakuelewa kabisa, akili zao zimetiwa nini? Zimetiwa giza. Ndio maana mtu wa mwilini ambaye hana roho anaweza akasikiliza mambo ya ovyo akaona ni mambo ya utukufu kabisa, kwa sababu ni mambo ya giza ndani ya mtu ambaye akili yake imetiwa giza. Na humo ndio yanakoishia mambo ya ajabu. Lazima tuyatazame mambo katika roho. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Mwanzo 18. Mstari tu wa kwanza, Mwanzo 18. Utaziona habari za Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, taanzia mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Tuishie hapo hapo. Nitatamani uende nyumbani ukasome sura nzima. Mimi nitakuonyesha tu kitu ambacho nataka ukione. Mwanzoni kabisa anasema Bwana akamtokea nani? Ibrahimu. Sawa, ni nani anamtokea? Bwana. All of a sudden Ibrahimu anaenda kuwalaki watu wangapi? Watu wangapi? Bwana amemtokea, anaenda kuwalaki watu watatu.
Baadaye ukienda kusoma unagundua wale watu watatu walikuwa ni malaika. Unaiona confusion kidogo hapo. Kuna Bwana anakutokea, yaani Mungu anakutokea, alafu unaona watu watatu, au alafu watu watatu unataka wanawishe na miguu, actually walikula kabisa na msosi, alafu baadaye hao ni malaika. Sasa hebu tutumie tu akili za kawaida. Haya mambo yataeleweka kweli? Ibrahimu alifahamu mambo katika roho. Alikuwa na jicho la kuona katika roho kwamba hawa wanaowaona actually ni Mungu ninayemuona. Ni Mungu ambaye amekuja kwa fomu ya malaika watatu. Na wale malaika watatu, ili isiwe shida, wakawa katika fomu ya nini? Ya binadamu. Umeelewa ilivyo? Ndio maana Paulo anasema msiache kuentertain watu gani? Wageni. Kwa sababu gani? Kuna watu wamepokea malaika pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Na mara nyingi tu ukisoma kwenye Biblia unakuta namna Mungu alivyowatokea watu kwa njia ya malaika. Kuna watu tunakutana nao wapo kabisa ni malaika. Wala usisubiri wale walio na mabawa wale ambao mbinguni ni mbali sana, sasa inabidi ukitoka kule na mabawa. Lakini Mungu anaeleweka kwa namna ya nini? Ya roho. Mtu wa tabia za asili hawezi kuyaelewa mambo ya rohoni. Imefika wakati sasa sometime inabidi vitu vingine tuwe makini hata tunavyojaribu kuelezea habari za ufalme wa Mungu kwa watu. Kuna watu kabla hata hujazungumza nao waombee akili zao zifunguke kwanza. Amina, wana wa Mungu. Yes. Unajua una jirani yako unatamani ushirikiane nani mambo ya ufalme wa Mungu, muombee kwanza akili yake itiwe nuru, kwa sababu yeye ni mwanadamu wa tabia za asili, wewe unaenda kupeleka kitu cha rohoni. Sasa ni lazima umuombe kwanza Mungu ili ainstall program ambayo itaelewa mambo ya rohoni. Kwani yule towashi alikuwa anasoma, unafikiri alikuwa ampendi Mungu? Sasa alikuwa anasoma lakini haelewi. Mpaka alipokuja mtu wa rohoni Filipo anamwambia, ndugu, naelewa hayo? Naelewaje bwana haya mambo? Mpaka akaja mtu wa rohoni akamwambia, hapa hivi ndio hizi. Hata tunavyosema kwa habari ya kwamba Torati au Agano la Kale huko ni kivuli cha mambo mema yajayo. Utakionaje kivuli kama bila roho? Huwezi ukajua kile kivuli na uhalisia wake ukoje. Huwezi kuyaona. Paulo anaelezea kwamba ule mwamba uliokuwa unatoa maji kule jangwani alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kristo. Sasa kwa akili ya kawaida wewe unafikiri kama una ufunuo rohoni utakubali hiyo? Huwezi kuelewa, utabisha tu kwamba ule mwamba ulikuwepo tu unazunguka zunguka na wenyewe. Ndio yale ya kusema Bwana Melkizedeki alipobeba divai na mkate, ule ni msosi tu wa kawaida. Kwa sababu huoni vitu katika roho. Ile maana kwamba ni Kristo huwezi ukaelewa. Nasema ule ni msosi tu, ndio maana ulikuwa unaoza. Kwa hiyo Kristo alikuwa anaoza. Unanielewa ninachoongea? Nataka uelewe kwamba kuna vitu ni vya rohoni, vitambulikane kwa jinsi gani? Ya rohoni. Hakuna kitu ambacho kinaitwa kivuli ambacho unaweza ukakitransform kikawa picha halisi bila kuwa rohoni. Trust me. Ndio maana hata Mafarisayo hawakumuelewa Kristo kwa sababu walitaka kuelewa kwa akili za kawaida. Walihitaji kufunuliwa akili zao, waone mambo ya rohoni, na wangekuwa wa kwanza kumpokea Kristo. Warumi anaelezea Paulo kwamba lakini hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu mwenyewe kwamba aliweka uzito kwenye akili zao. Aha, kumbe tunaelewa kwamba mtu asiyeelewa mambo ya rohoni ni mtu ambaye kwenye akili yake kuna nini? Kuna uzito. Sasa ashukuriwe tu Mungu, huo ule uzito awe ameweka Mungu. Kama ameweka huyo mwingine, Mungu wa dunia hii, shida unayo. Ndio utaishia kusema mambo ya wenge la njaa. Nilikuwa na tafakari Kaini na Abel. Hivi leo iko kwenye Mwanzo ngapi? Mwanzo 4. Kuna kitu cha ajabu pale ukisoma. Mungu Anaikubali sadaka ya nani? Ya Abel. Anaikataa sadaka ya Kaini. Kaini ametoa kile alichonacho, mifugo. Abel, si ndio? Kaini ametoa kile alichonacho, mazao. Kama Mungu hapendi mazao, anapenda nyama. Au ndio akili tukisema tuna nini? Lakini kuna vitu vya rohoni. Ukienda huku Agano Jipya anaelezea namna Abel alivyofanya kwa imani, akafanya kilicho bora, kwa sababu kuna kitu cha rohoni alikiona. Aliona ibada, alijua kabisa Mungu hali nyama. Kwa hiyo Mungu anavyoniagiza mimi nitoe ng'ombe, nitoe nilicho nacho, there is something else God is looking for from me. Mungu akisema tutoe sadaka kwa mfano, Mungu anahitaji misimbazi yetu, afanyie nini? Lakini kuna kitu cha rohoni ambacho sisi tunapaswa kukiona tunapotoa sadaka. Tusipokiona hicho sadaka hatutaelewa maana yake na haitaleta matunda kwenye maisha yako. Hata utoe milioni, hata utoe bilioni, kama hutaelewa implication ya offering katika spirit, hautakuja uona faida yake. Hata ikitokea hautaiona, kwa sababu kwanza huitambui. Mambo haya wanatoeni, nataka mniletee kondoo ambaye hajavunjika mguu, niletee hivi, awe na asiwe sijui na madoadoa. Anatoa Mungu mwongozo hivi na vile, lakini kuna tafsiri ya yale mambo in the spirit ambayo ndio alikuwa anataka hao watu wa grab. Nasema Mungu hana sehemu ya kutumia ngozi ya kondoo, hana mabucha, yani why akuagize ufanye? Siku hizi kuna msemo kwamba tunatoa kwa uhuru. Yes, katika Agano Jipya tunatoa kwa uhuru na moyo wa kupenda. Lakini hebu kaa jiulize, ni lini Roho Mtakatifu kabisa umemsikia akisema toa? Kama sio kunabaki kupenda kwako, unasahau kwamba kuna kuongozwa na Roho. Sisi tunatakiwa tuwe tunaongozwa, tunatoka kuongozwa na Roho, na akituongoza Roho ndio tutapenda. Sasa sisi tunatangulia kupenda kwetu, tunaacha kuongozwa na Roho. Chochote tunachofanya watu wa Agano Jipya, tunapaswa kuongozwa na nini? Na Roho, kama ambavyo watu wa Agano la Kale waliongozwa na sheria. Hajatoa uhuru wa mtu kujiongoza mwenyewe. Paulo anasemaje? Nilisema last week. Anasema hivi, nina hiari ya kumtumikia Mungu, ya kuhubiri, lakini ole wangu nisipohubiri. Unaona hizi statement mbili zinavyopingana. Yaani niko huru, nina hiari ya kumtumikia Mungu, lakini ole wangu. Huyu anajua uongozi wa Roho Mtakatifu, kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu uko hivi, anakuongoza, uko huru, unaweza kukataa maongozi yake, lakini ole wako. Why? You are no longer of yourself. Ametununua kwa damu yake, tunamilikiwa na Baba, vyote tulivyo navyo ni vya kwake. Tunapaswa kumsikia Roho akisema. Mara ngapi tunampinga Roho Mtakatifu? Kwa sababu tu anaenda tofauti na vile sisi tunapenda. Anasema kabisa hii inahitaji 500,000 hapa, lakini ukiangalia nina uhuru wa kutoa. Una transform, unatoka kutoka kwenye roho, unataka uhuru wako. Si maandiko unayo, well and good, lakini you will never see implication, impact ya sadaka in the spirit. Otherwise labda uniambie sijui maana yake. Nazungumza kwa habari ya vitu vya rohoni, ili chochote tunachokifanya. Kwani niwaulize, tunavyoimba hapa yu mwema, ngoja nikwambie, if we do not sing tukielewa why tunaimba, ina implication gani rohoni, tunafurahishana hapa na kufanya mazoezi kwamba huwa hawafanyi mazoezi. Yes, kama utakuja tu unaimba yu mwema imeisha. No. Mimi ndio maana hata ibada ya sifa ikikaa vibaya najisikia vibaya, kwa sababu kuna kitu cha rohoni ambacho kinatakiwa kifanyike na kiende sawa, ndio itakuwa hatuja waste time. Niwahi kumwambia mchungaji mmoja, watu bwana hawaji kanisani, wamekuwa wavivu. Nikasema kuna pande mbili. Cha kwanza unaangalia watu wakija wanapata vitu vya rohoni, hicho ni cha kwanza. Ukiona hicho kipo halafu watu bado hapo, ndio unatafuta shida nyingine. Lakini lazima, as long as it is called church, tujue kabisa the basic thing we have Ni things of the spirit. Vitu vyote vinaenda katika roho. Hata ukisikia kuna mchango wa kununua vyombo, wa kulipia pango, we are talking of the things of the spirit. Ni vitu ambavyo ni vya rohoni tunavyovifanya. Otherwise tuunde group iitwe SACCOS. Anaelewa ninachoongea? Usifanye kitu kabla hujajua maana yake katika roho. Itakuwa ni hasara kwako. Na ukivifahamu vitu maana yake katika roho itakuwa faida kwako. Na Mungu ni mwaminifu, hutufundisha ili tupate nini? Tupate faida. Mtu mmoja anaitwa Naamani, anaambiwa na nabii kajichovye mtoni, alikuwa anaumwa ukoma. Hiyo read Bible, mnajua hiyo story. Kajichovye mara ngapi? Mara 7. Naamani alimind kama yeye mpaka nikajichovye kule, kama issue ni wewe ndio mponyaji, hey, basi au nitume vijana wangu wakanichukulie tu maji. Lakini nabii alikuwa anazungumza vitu vya nini? Vya rohoni. Ni upuuzi kuniambia mimi general kabisa nikajichovye maji mara 7. Kwa nini isiwe mara 3? Why? Why isiwe mara 3 basi? Hapo wataalamu wa theolojia wataanza kutafutia namba 7 katika tafsiri ya Kiyahudi ya Kiyunani. No, you don't need that. Unahitaji kukipata kile kitu cha rohoni, ufunuo ule. Mungu ana, yani nini ambacho anakitaka? Anakusudia kufanya nini? Why? Yaani unakuta unafanya kwa amani na maisha yanaenda. Tukianza kuyatazama mambo ya hivi, tutajikuta tuna uwezo wa kuzitambua hila za shetani. Tuna uwezo wa yani utakuta shetani unamuona tu, yani hata kumpinga inakuwa easy. Lakini usipokuwa na macho ya rohoni, shetani utaishi naye, utakula naye na bado utasema unampinga, lakini mpo naye kila siku na ndio anakuongoza. Na yeye anafurahi kwa sababu amepofusha akili na amepofusha fikra, amepofusha macho. Yaani unaishi naye vizuri kabisa. Lakini ukiwa rohoni, ukafahamu mambo in the spirit, nashangaa tu unamuona, unampinga, maisha yanaendelea. Shetani akigusa biashara unajua hii sio kawaida. Mbona mimi ni mtaalamu kabisa. Mahesabu mimi naweka vizuri. Something wrong in my business. Kazini kwangu kuna macho ya rohoni. Unaweza ukaona vile ambavyo mambo yanaendelea kwenye huduma, kwenye kila kitu. Lakini ukiwa hauna ile kufunuliwa rohoni, kila kitu kitakuwa normal kwako. Ambaye mambo ni ya kawaida yapo, kila kitu kimepangwa, kinaenda tu kwa sequence. Pap pap pap. We have to ask God atupe roho ya ufunuo, roho ya hekima, atufunulie siri zake, tumjue Mungu katika namna ambayo yeye anataka tumjue. Amina wana wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Yes. Mambo mengine tutavutana, tutafanya nini, lakini kumbe shida ni mtu amepofushwa akili zake. Haoni. Hata ukimwambia twende ibadani, mtu haoni shida. Yaani afadhali akae na series masaa 5 fresh, lakini hawezi kuomba nusu saa, hawezi kusoma nusu saa. Afu niambie kawaida. Shetani amepofusha akili. Hawezi kuviona vitu vya rohoni, hawezi kuona umuhimu. Mbona jana nimelala sijaomba Mungu na bado nimeamka salama? Mbona mwaka jana nimefanya kazi sijafukuzwa kazi? Mbona mwaka, yani haoni. Yani huwezi ukaona, yani unajua tu ni maisha ya kawaida kwa sababu hauko rohoni. Ungeona kwa jicho la rohoni, ungekuwa ni mtu wa praise, ungekuwa ni mtu wa kumwomba Mungu, ungekuwa ni mtu wa shukrani, kwa sababu umekiona kitu cha rohoni. Yule mwanamke amefanya conversation na Yesu kisimani, alikiona kitu cha rohoni, hakuambiwa, akahubiri. Lakini cheki alichoenda kufanya, kwa sababu alikipata kitu cha nini? Kitu cha rohoni. Amina wana wa Mungu. Tutasimama, tutamwomba Mungu. Mwambia Mungu atusaidie, tuwe atufungue macho zaidi. Sisi tunaamini tumefunguliwa.
Atuongezee kumjua Mungu kwa marefu na mapana. Amina. Ya, tutamsihi Mungu kabisa atuepushe na kila elimu ambazo haziko kwa jinsi ya Mungu. Mwambie kabisa Mungu, niwekee wigo. Ikija elimu ambayo sio ya Mungu iwe inapita pembeni. Nifunulie akili zangu, nifungulie roho yangu, nafsi yangu iwe ina uwezo wa kuona kisicho cha Mungu. Sisi tumepokea roho ya Mungu. Hiyo itatufanya tujue mambo ambayo ni mapenzi ya Mungu. Amina, wana wa Mungu. Tukitamani kutembea rohoni, tutayaona matunda. Tutaona nini maana ya kuokoka. Unajua, ngoja niwaambie, tumeokoka sio kwa ajili ya fashion. Something of the spirit ni kitu cha rohoni, kitadhihirika na kitaonekana. Hii sio safari ya matumaini, hii ni safari ya uhakika. Na watu tunaotembea nao ni watu wenye uhakika, watu wenye nguvu ambao wanamjua Mungu wao. Amina, wana wa Mungu. Yes, tusimame tumwombe Mungu. E Bwana Yesu, tunakushukuru